Unacheki PerfectoTV na right now niko na King K AliKiba for real. Moja kati ya masuala ambayo umeweza kuuliza sana kwenye comment ni kuhusiana na utaratibu wa AliKiba kuachia ngoma. Mpaka juzi kati hivi watu wanahitaji kuandamana kwa ajili ya AliKiba kudropisha ngoma. Utaratibu wako kuachia ngoma ni upi mama? Kwa sababu watu wanalalamika sana uko kimya, afu ni moja kati ya watu ambao wanakupenda kukusikiliza.
Utaratibu wangu wa kuachia ngoma ni kwamba napoona kwamba ngoma yangu imeisha utamu au watu wana kiu sana, ndio ninaachia ngoma. Naelewa kwamba sasa hivi wana kiu sana, that's why nimeshafanya maandalizi ya kila kitu kuiachia tu, kwa sababu hata ukiangalia video tayari imeshafanyika. Kwa ni kuchagua date na lazima mimi na management yangu na kampuni yangu ya Rockstar 4000 lazima tuplan ni jinsi gani tunaachia na target ipi tunayo. Unaelewa? Kwa sasa hivi ukiangalia muziki mingi ambayo inatoka ya kusikiliza kidogo kama imetulia kidogo hivi ya kusikiliza, ila sasa hivi nyimbo za bang tunahitaji sana hapa Tanzania.
Okay, watu wanajaribu kufanya mziki kukimbilia soko la international wakati nyumbani bado hajaanza kujiweka vizuri zaidi. Wewe unaonekana ni msanii ambaye sasa hivi umeweza kufanikiwa zaidi soko la ndani na pia soko la international unajaribu kwenda nalo zaidi. Collab zako za sasa hivi zikoje yani za international?
Kolabo zote, kolabo za international zipo, lakini kama nilivyokuambia unakuwa na plan za kufanya muziki. Nilishatoa collaboration na wasanii wa ndani kama ni Dimpoz, nishafanya na Baraka the Prince, nimefanya na vile vile ile featuring ya Kenzo na AliKiba vile vile. Tayari watu hawajaona kama nilishatoa hizo collaboration. Kwa hiyo kinachofuata ni nyimbo yangu ya peke yangu. Baada ya nyimbo yangu ya peke yangu sitafuata collaboration. Hiyo ndio plan yangu.
Okay.
Umeelewa?
Okay. Watu wanafanya mziki kwa ajili ya kupata shows kali, kwa ajili ya kutengeneza legacy yao, kwa ajili pia ya kuweza kupata matuzo makubwa zaidi. Wewe unafanya mziki kwa ajili ya nini kabisa?
Maisha yangu na mafans ambao wamenizunguka.
Okay.
Mimi nafanya muziki kwa sababu ya maisha yangu. Muziki is my business. Muziki ni kila kitu. Lakini unapofanya vizuri lazima utapendwa na watu. Unafurahisha muziki wako.
Tumeona umekuwa mmoja kati ya wakurugenzi wa mziki na vipaji katika Rockstar 4000. Nataka nizungumzie mbali na pia kuwa mkurugenzi wa huko. Wewe peke kama AliKiba una record label yako mwenyewe kabisa?
Yeah, ipo record label, lakini bado haijaanza kufanya kazi kwa sababu toka nimesimama sikutoa nyimbo za wasanii wangu wa TDM. Kwa hiyo nadhani sasa hivi wataanza kusikia nyimbo baada ya mimi kutoa nyimbo zingine. Maandalizi yashafanyika, videos na nini, tracks zote ziko sawa na wasanii wako vizuri. Ni jinsi tu ya kuwapa ile elimu ya jinsi gani inatakiwa kuwa. Unajua mimi naandaa wasanii wangu katika yani jinsi the way ninavyokuwa, the way nilivyo na nini na nini, nataka pia hata wao vile vile wawe hivyo hivyo, wawe watu wa watu, wapendwe na watu, tabia fulani hivi, unaelewa? Yaani nambadilisha mtu for good.
Okay. Record label itakuwa inaitwaje?
Ni Kings Music ipo, mbona tunaijua?
Okay, Kings Music. Okay, that's good. Nimejaribu, nakumbuka wakati tuko airport Kenya kwa ajili ya kusudi nilifanya interview na ukaniambia mwaka uliopita ambao ulikuwa 2016 kabla mwaka ujeshi ongeza kuachia ngoma 4.
Yeah.
Kwa nini ikatokea mpaka sasa hivi? Yani watu wanataka, yani kwa nini unawatengenezea mashabiki wanakuwa na kiu sana na AliKiba ngoma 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 ngoma?
Nilifanya hivyo lakini ndio maana nikakwambia watu wanakuwa hawaoni kwa sababu ilivyotoka aje ikafuata Kajiandae, ikafuata Nisamee na Baraka the Prince, ikafuata ile nyimbo ya Vikenzo ilitakiwa hiyo collaboration, lakini kwa sababu ya makubaliano yalitokea pale tukaona bora tu iwe featuring, ikawa featuring ikawa inakuwa. Kwa hizo ni ngoma nne tayari. Kumbuka mwaka 2016 eh?
Yeah.
Yeah.
AliKiba ni mmoja kati ya wasanii ambaye anajaribu pia kufanya kolabo na wasanii wachanga zaidi tofauti na wakubwa. Anakuwa na moyo sana kufanya na wadogo. Kwa nini nakuwa hivi? Ukizungumzia kina Numsi Wanda, yani ni watu ambao yani uko unajitolea sana kufanya kolabo na wasanii wachanga zaidi.
Nadhani napenda sana kuchangia kwa sababu nimeanza kufanya hivyo muda mrefu, na vile vile sio tu kuchangia, unafanya kazi ili ipendwe na watu. Unaweza ukafanya kazi na msanii mkubwa afu isiwe nzuri, kwa ukawa hujawafurahisha watu. Mimi nataka watu wafurahi, waenjoy muziki. Kwa hiyo unaona hao wasanii wengine wachanga nini wanakuwa na talent sana, wanakuwa na talent na nyimbo nzuri. Kwa hivyo unajaribu kusaidia watu waweze kuipokea vizuri, na ukiangalia kufanya na msanii mkubwa inakuwa ina nguvu zaidi kwa sababu ya kuna kitu yani, lazima kuna kitu yani msanii mkubwa atakuwa amekiona na nini na nini ili kumnyanyua msanii.
Okay, wewe ni msanii wa pili Tanzania ambaye umeweza Kuileta tunzo kubwa ya MTV Europe Tanzania baada ya Diamond naye kuchukua. Kwa mwakani mipango yako ni ipi kwa ajili ya kuweza kuchukua tunzo nyingi, kuingia katika category za matunzo makubwa kama BET?
Tuzo sio target yangu. Tuzo sio target yangu, nafanya muziki mzuri, watu waupende na nini. Kwa mambo ya tuzo yanatokea tu kama ilivyotokea. That's all. Yani target yangu mimi ni kufanya muziki ufike mbali. Kwa hivyo utapokuwa umefanya vizuri ndio utaweza kupewa hizo tuzo na utaitwa na vitu kama hivyo. Yani inatokea tu automatic.
Okay. Juzi kati hapa Abdu Kiba ameweza kuzungumzia kwamba hakuna star yoyote ambaye labda uishie kutoka naye ambaye anaweza kuja kuolewa na wewe. Umeshaelewa? Watu sasa kama kina Jokate walikuwa nao, lakini watu ambao wamesema kwamba huwezi kuja kuwaoa. Why is that? Why imekuwa hivyo? Yaani kwa nini inakuwa hivyo?
Hiyo siwezi kujibu.
Kwa nini?
Hayo ni maono ya
Ah, okay, sawa. Tuzungumzie pia, tumeona baadhi ya wasanii ambao wameanza kuanzisha brandi zao kubwa, kofia, t-shirt, wameweza kufanikiwa hilo. Au ulianzisha kofia, zimeenda pia. Vipi kuhusiana na brandi nyingine?
even t-shirts nimefanya vile vile.
Yeah. Yeah. Vipi kuhusiana na brandi nyingine ambazo labda unapanga kuja nazo baadaye?
Na ukimya uliokuwepo katika hiyo pia ni moja ambayo ilifanya mpaka ni concentrate katika business. Sikutoa nyimbo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tayari nimeshamaliza mipango yote. Ni bado tu kuzindua na nini, lakini target yangu ni kufanya hizo biashara kwa sababu na imani kwamba nina fan base kubwa sana ya watu na wanahitaji bidhaa zangu kwa sababu wanajisikia vizuri wakiwa katika bidhaa ya Alikiba, ikiwa yeye ni mshabiki wa Alikiba, hata wengine ambao sio mashabiki zangu, eh? Ningefurahi watu waweze kupata bidhaa zangu kwa sababu ni it's all about kununua kitu ambacho kusupport Tanzania, unaelewa eh?
Yeah, sure.
Kusupport brand za Tanzania na vitu kama hivyo, yani tusapotiane tu, yani kiufupi.
Unaweza kuniambia mojawapo ya brandi ambazo unakuja nazo? Mojawapo tu.
Clothing,
Okay. Ambayo itakuwa inahusisha za kike, za kiume au za kike peke yake au za kiume?
in general, clothing in general.
Okay.
Yeah, yani tutaanza na clothing in general.
Perfume.
Alafu no. Ah, okay. Lakini ndio hivyo. Yani kila mtu anakuwa na
Ah, nimeuliza tu maana kama kuna kina Didi unazo hizo vitu.
hapana.
Yeah. Okay, tuzungumzie swala la mwisho faster faster. Nataka nijue majukumu yako halisi ndani ya Rockstar 4000 baada ya kuwa mkurugenzi. Nataka nijue kwamba Alikiba atakuwa anafanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Vitu vingi vimefanya na ndio tulikuwa na share. Unajua ukiwa na kampuni kubwa ni kwa maendeleo makubwa. Kwa kazi zinapokuwa nyingi, eh? Na ukiangalia mimi na mchango mkubwa wa Rockstar na maendeleo ambayo tumepata sasa hivi kupitia Rockstar amepata kupitia mimi, hayaelezeki. Kwa hivyo nitakuwepo pale kama kazi nilikuwa sifanya, nita manage wasanii wengine, nitakuwa naangalia talents za wasanii wengine, tutakuwa tunauza muziki ya wasanii wengine, wasanii wa Rockstar na wasanii wengine vile vile. Kuna Rockstar TV ambayo tumeanzisha, tunapata content za wasanii tofauti tofauti. Hiyo ni kwa ajili ya TV television, na tuna wasign watu kwa ajili ya content ili tuweze kuzipeleka hewani kwa ajili ya Rockstar TV ya.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia Rockstar ambayo sasa hivi umekuwa wewe mkurugenzi pia, moja kati ambayo utakuwa na share asilimia ni ambayo utakuwa unahusisha pia watu wengine mmiliki.
Ni mmiliki pia wa kati ya watu wawili waliobaki
Okay, pia okay. Ina maana hiyo pia itakuwa inahusisha wale watu wengine ambao wako Senegal, Ivory Coast.
kote. Rockstar kiujumla ni mimi hapa, yeah.
Haina sehemu kwamba hii ni sehemu yake na hii sehemu yake. Kwa hiyo ni yote.
Hapana, hapana, ni yote in general. Headquarter iko South Africa, so we run the Africa.
Okay, that's good. Ni hayo tu mzee. One on itafuata nyingine au vipi?